Saa hiyo ndio alipata venye nimekaa, nimeanza kuchange hata color juu ya uchungu, juu ya pia pressure. So akapiga dulu, watu wakakuja, ndio nikakimbizwa hospitalini tena na nikatumwa Mathari. Kule Mathari hapo ndo walijua it's ectopic pregnancy. Sijui ni put aje, but nilikuwa nasikia vile uchungu inaenda ikipungua, sitaki ipungue, nataka iongezeke ndio ile uchungu inimalize mimi, cause nilikuwa ninasikia nimefika mwisho. Hiyo uzi nimetoa mahali hata nilikuwa naigiza mkono kwa ile si nimetoa ule uzi pale mwisho, kumebaki na kashimo. So kale kashimo naigiza kidole, naigiza kidole, inaenda ikipasuka. So ile kitu imebaki ni kidonda, kidonda ambacho sitaki kukipeleka hospitali na sitaki hata na bwanangu aone. Umetuambia juzi ni ectopic pregnancy. Unajua tumechunguza na tukajua sio ectopic. Unajua umekuwa ukifanya kazi pale hospitalini na tunajua you are so much exposed, na unaelewa mambo mingi sana, you are experienced. So inaweza kuwa hiyo mimba ni kutoa ulikuwa unatoa. Hiyo kitu ilinisumbua, nilikaa nayo na ikafika mahali nilikuwa nitafute hata dawa nikunywe nife.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo, na kwa mara nyingine na kukaribisha katika kipindi chetu ambapo hapo awali tulikuwa na mazungumzo na mwanzilishi wa shirika la Wakanda Movement, na leo hii niko na kikao na mgeni ambaye aliweza kufaidika kutokana na zile huduma ambazo huwa zina huduma ambazo ziko katika shirika hilo la Wakanda Movement, ili apate kutueleza kisa chake na aliweza kufaidika kwa njia gani. Naam, karibu sana Shelmith, upate kutueleza jina lako kamili.
Asante sana. Mimi naitwa Shelmith Wanjiku Macharia na kwetu ni Mweiga. I am a wife and a mother of two. Yes.
Naam, Shelmith, ningependa upate kutueleza, je, wewe umezaliwa katika eneo la Mweiga ama imekuwa vipi?
Hapana, sijazaliwa kule Mweiga, lakini nimezaliwa upande wa Dedan Kimathi, nikaolewa hapa Mweiga. Yes.
Naam, Shelmith, tulikuwa tumedokezewa ya kwamba umeweza kusaidika na zile huduma ambazo ziko pale katika shirika la Wakanda Movement, na ningependa upate kumwelezea mtazamaji wetu kisa chako kilikuwa ni kipi, safari yako ya kuwa katika ile hali ya kushikwa na msongo wa mawazo ilianza lini na imekuwa vipi?
Kwa kweli hili shirika limenisaidia sana. Na hii story ilianza 2019 ambapo ilikuwa March nikapata shida. Nirudi nyuma kidogo, nimekuwa nikifanya kazi pale Mount Kenya kwa shirika la ambalo linaitwa Hope Worldwide Kenya. Kuna clinic inaitwa MAPS ya University of Nairobi. I was working there as a HTS counselor as well as a community health volunteer. Lakini kwa wakati ule COVID ilifika, tukarudi manyumbani, ikakuwa wengi wetu hatukupata nafasi pale ya kufanya kazi, so mimi nikarudi nyumbani. Kwa hiyo wakati tulikuwa nyumbani, maisha ilikuwa tu mzuri, manake nilikuwa mzima, nilikuwa bado nafanya community development, 'cause I am a community health volunteer. So vile COVID ilikuja, nikaona mimi sitakaa chini, nikaanza kuingia kule kwa watu, lakini kwa wakati huo nimejipata kwa shida. Hii shida ilikuja hivi. Like I told you before, I'm a mother of two. Na the last born is 9 years. Na for the last 9 years nimekuwa nikijaribu kuconceive without using any family planning. So hii nikasikia tu kabisa ninataka mtoto, na tukajaribu tukajaribu ikashindikizana. So tukaamua wacha tukamuone daktari. Hapo ndo tulienda tukamwona daktari ndio aweze kutusaidia, akatusaidia, lakini bado hatukusaidika. Tukaendelea tu kuteseka.
Ikafika mahali tukasikia ni kama tutachukua mikono juu. Kwa vile unajua ukitaka kitu alafu ikose, unasikia tu unafinyilika kwa moyo na kimawazo. Tukaendelea tu hivyo mpaka mwezi wa tatu. Sasa 2019 mwezi wa tatu. Tukasaidika. Kuna vile tulienda kwa daktari akatusaidia, akatuambia venye tunaweza shika mimba. So nilisaidiwa na nikashika mimba. Na kwambia Nyawira, nilisikia vizuri. Nikafurahi sana. Hata nilikuwa naambia kila mtu kwa area yetu, mimi nimeshika nini? Nimeshika mimba. Pia msichana wangu ambaye saa hizi ako Shiga Girls akasikia tu amefurahi. Maanake alikuwa ananiuliza, "Mom, kwa nini tupati mtoto mwingine?" Hiyo pia ilikuwa inanisumbua cause yeye unajua mtu mkubwa saa hii, she's a teenage. So anaelewa hii mambo. Sasa anashindwa mbona mama hapati mtoto mwingine, na ile kumwelezea ni kukosa tumekosa, inakuwa tu pia inanisumbua. So vile nilishika mimba, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumwambia nimeshika mimba, nikaambia kila mtu kwa familia, hata kwa kanisa, ninaenda kushukuru Mungu pia na kutoa ile fungu la kumi, kurudisha shukrani vile nimeshika mimba. Nikakaa for that one month, lakini nakumbuka vizuri ilikuwa on a Tuesday jioni kitu saa 4 tukienda kulala. Nikasikia hii side yangu ya left, nikasikia ni kama ni kitu, nikasikia uchungu ile inaitwa ile tu uchungu kali. Mimi nika-assume, nikasema, labda hii ni ile uchungu tu inakujaga mtu akiwa tu ameshika mimba, nika-assume. So tukalala tu bado nikiwa na uchungu, lakini asubuhi uchungu ikazidi. Na juu kuna mahali nilikuwa niende nikamuone, nilikuwa niende tukaongee na mtu, maanake mimi nakuaga patroness wa youth pale kwa kanisa letu. So kuna ile mambo nilikuwa nataka kuenda kuongea pale kwa ofisi ya kanisa. That is on Wednesday now, sasa after the pain ile ya usiku. Nikaenda asubuhi, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufika katika lile ofisi la kanisa. Kulikuwa na watu wengi nyuma yangu, so mimi nikaingia kwa ofisi, tukaongea zile mambo ilikuwa imenipeleka ya youths, vile tunapanga mambo ya kanisa huko, tukakaa around 30 minutes. Uchungu naisikia bado, lakini sitaki kumuonyesha yule mwenye tulikuwa na yeye kwa ofisi. Tukamaliza ile shughuli na nikatoka kwa ofisi. Lakini kutoka pale kwa ofisi, kufika kwa gate, nikasikia uchungu imezidi, nikakaa chini pale. Kuna yule, nikaona hapana, siwezi pita hapa, na nimesikia siwezi rudi nyuma na siwezi enda mbele. So kuna ile kiti ilikuwa pale kwa gate ya soja, nikamuomba nikalie. Akaniuliza nini, nikamwambia ni kuna uchungu ninasikia ile sielewi kwenye inanitoka. Nikapigia simu kazini yangu ambaye anaishi tu hapo karibu. Nikamwambia vile nasikia niko mgonjwa, ebu nikujie hapa. Sasa nikamweleza mahali nilikuwa. Akakuja bio, akanichukua, akanikimbiza pale hospitalini, ambayo kwa saa hii naomba unikubalie nisitaje jina lake. Nikakimbizwa pale kwa hospitali, uchungu imezidi. Ile kitu ya kwanza nilifanyiwa ni kudungwa dawa ya uchungu, na hata kama nilidungwa lile dawa, uchungu ilizidi kabisa kabisa kabisa. Nikasikia nimefika mwisho kabisa. Nikatumwa lab ambayo unafanyiwa kitu tunaita full hemogram, na pia na kupimiwa mkojo ambayo itaonyesha ni shida gani niko nayo. Nikafanyiwa full hemogram, tayari BP ishapanda juu ya ile uchungu, kichwa imeanza kuniuma. Sasa nangoja result za lab. Nimetolewa damu, mkojo nimetoa imeenda kupimwa. Full hemogram haikutoa kitu, haikuonyesha niko na shida ingine, lakini kwa mkojo ikaonyesha niko positive kwa kitu tunaita pregnancy. So hiyo ni kusema ni kweli niko na mimba.
Lakini vile niko na uchungu sana, nikatumwa kwa picha kituo ama ile tunaita ultrasound.
Haya basi, Shelmith, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo tunaendelea na mazungumzo yetu, na kuomba upate kushikilia tu papo hapo tuweze kuchukua mapumziko mafupi tu, lakini tutakuwa tunarejea ili tupate kuendelea na tupate kusikiza kisa chako kilikuwa kipi. Haya basi, mpenzi mtazamaji, kwa sasa nachukua mapumziko mafupi, lakini nitakuwa narejea baada ya muda usio mrefu. Lakini kabla sijaondoka, usisahau kutufuatilia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook, Twitter na vilevile kwenye Instagram, zote zikiwa ni @elisamo_etv. Usibanduke.